Kitu cha tano ni kuchangamana na watu. Unajua kuna wale watu wana maisha yao yako kwenye triangle, pembe tatu: darasani, hostel, kantini. Yaani iko hivyo, ruti ziko hivyo hivyo. Sasa unatakiwa akili yako pia ipanuke, uwe na mawazo tofauti tofauti, na akili yako itapanukaje? Uchangamane na watu kwenye maeneo ambayo ni sahihi. Sio kwamba umesikia nimesema kuchangamana na watu basi ndio wewe ukisikia klabu unaenda hapa. Kwenye yale mambo ambayo ni sahihi, seminars, viongozi wanapoandaa nenda. Umesikia labda leo kwenda kanisa fulani, hivyo unaendelea kuconnect na watu. Usijifungie katika chumba chako mwenyewe. Usiseme kwamba mimi nikitoka chuo ndo nitajua kitu cha kufanya. Unatakiwa ujue kitu cha kufanya ukiwa hapo hapo chuoni. Mimi nimeondoka hapa chuo, nilikuwa ninajua kupamba, nilikuwa napamba tena, nimejifunzia USCF. Kipindi ambacho nilikuwa ni mwenyekiti, kulikuwa hamna mpambaji, mpambaji alikuwa ameondoka, kwa hiyo alinifundisha kidogo, sasa nikawa sina namna, na nilikuwa napenda upambaji. Kwa hiyo nikawa napamba, nilikomalia pale, ndio ilikuwa chuo changu USCF napamba. Na mwaka wa tatu nilianza kulipwa kupamba, sio na USCF hapana, lakini ni kuna vikundi vingine viliona kazi yangu na wakaniita. Kwa hiyo nilianza kulipwa kuanzia pale, nikapambwa na nilipa. Kwa hiyo hakikisha kwamba unajifunza hivi vitu vinalipa huku nje jamani. Jifunze mapambo, ujuzi ni kitu muhimu, kinaweza kikakutoa huko kwenye maisha ya baadaye. Kuna vyombo pale, watu wanapiga vyombo, jishughulishe, waambie wakufundishe. Kuna kakaangu hapa huwa ana edit sana video, huwa anaonaga, anatuma picha, maposters, vinalipa sana huko nje. Kwa hiyo hakikisha kwamba hujifungii ndani, changamana na watu, jifunze mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe.